Naam. Bwana Yesu asifiwe, mpendwa katika Kristo, popote pale ulipo, nikikualika katika somo hili siku ya leo lenye kichwa kinachosema zamani za ujinga zimepita, chagua kutubu. Zamani za ujinga zimepita, chagua kutubu. Watu wengi wanatajwa kwamba wameokoka ama wanajitambulisha kwamba wameokoka, lakini ukitazama maisha yao unaona si maisha ya mtu aliyetubu, ni maisha ya mtu mwenye jina la kwamba ameokoka. Lakini hapa ninasema zamani za ujinga zimepita. Yale maisha uliyokuwa ukiyaishi na kuamini kwamba huo ndio wokovu, ule wakati umekwisha kupita. Si wakati ambao tunahitaji kuutazamia tena. Tupo katika kipindi ambacho wanahitajika watu waliotubu kweli na walioamua kuishi maisha ya wokovu sawa sawa. Sasa zamani zile za ujinga za kujitambulisha kwamba ni mlokole, kwamba ni kitu cha kujisifia nacho, lakini si kitu ambacho kinaonekana katika maisha, zamani hizo zimekwisha kupita. Tupo katika zamani ambazo zinahitaji watu waliochagua kuishi maisha ya toba, wanaoishi kwenye toba na ukiri wao katika wokovu. Kwa hakika niseme kwamba wokovu hautambulishwi kwa salamu ya Bwana Yesu asifiwe. Wokovu hautambulishwi kwa cheo cha uchungaji, kwa cheo cha uaskofu, kwa cheo cha kuwa wewe ni mwalimu wa neno la Mungu, ama kwamba wewe ni mwimbaji maarufu, ni mwimbaji unayetegemewa katika kanisa. Hayo hayawezi kukutambulisha kama wewe ni mtu uliyeokoka, kama wewe ni mtu uliyetubu. Wokovu ni kutubu na kuishi toba. Wokovu si ile siku ya kwanza uliopiga magoti na kusema Bwana Yesu, ninakuja kwako, mimi mwenye dhambi, futa jina langu katika kitabu cha hukumu, andika jina langu katika kitabu cha uzima. Sivyo, wokovu ni maisha ulioanza kuyaishi baada ya kutubu, baada ya kukiri yale maisha, ndio wokovu. Mpendwa, nataka nikwambie, wokovu hautambulishwi kwa jina la kanisa unaloabudu. Wokovu hautambulishwi kwa umaarufu wa mchungaji wako. Wokovu hautambulishwi hivyo. Wokovu hautambulishwi kwa ubora wa dini ulionao. Wokovu hautambulishwi hivyo. Wokovu ni kitu chenye thamani sana, ni kitu chenye thamani sana kuliko hivyo vyote ambavyo wewe wajitambulisha navyo kwamba ni wokovu. Wokovu ni maisha. Unaishije baada ya kuokoka? Unaishije? Unaishije baada ya kuokoka? Nini maisha yako yakoje? Maisha yako yakoje? Naam, kwa ujumla wokovu hautambulishwi kwa vitu ambavyo watu wanajivuna navyo. Wokovu ni maisha mapya katika Kristo. Wokovu una ladha, wokovu una ladha fulani ambayo mtu ukionja unasema kweli huu ndio wokovu. Na maana ya wokovu, wokovu ambao utakuacha bado ni mgonjwa, bado ni mgonjwa, huo bado sio wokovu, huo bado sio wokovu. Wokovu humtoa mtu katika hali ya kushindwa, katika hali ya tabu, na kwa kumtoa hapo, lengo lake na kusudi lake linakuwa ni kumfanya mtu huyu akawe sababu ya kuambia wengine uzuri wa Mungu na wengine wapate kumkubali na kumpokea huyu Mungu. Katika kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 5 na mstari wa 16, maandiko yanasomeka hivi. Maandiko yanasomeka hivi katika Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 16, anasema hivi: hata imekuwa sisi tangu sasa hatumjui mtu yeyote awaye kwa jinsi ya mwili, ingawa sisi tumemtambua Kristo kwa jinsi ya mwili, lakini sasa hatumtambui hivi tena. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, Ya kale yamepita, tazama amekuwa kiumbe kipya. Ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Hebu niambie wewe, mapya ni yapi katika wokovu ulioyapata? Kuna nini kipya? Una nini kipya ambacho hicho unawashuhudia watu? Nini kipya? Maisha yako yana jambo gani jipya? Jambo gani jipya ambalo watu wakitazama husema hakika kuna uzima umeingia? Tabia nyingi ni za zamani. Ni kweli, ni kweli. Umeokoka, unasali, unaimba kwaya, lakini mzinzi wewe ni mzinzi, una tamaa bado, una shauku bado ya vitu vya zamani mpaka leo. Una shauku navyo, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Hatuyatazami yale ya zamani. Shauku yetu na kitu tunachokikusudia ni kutamani kuona wengine wanaokoka. We mpendwa, bado unatamani wanawake. Tukimwona mwanamke sasa, tunatamani mwanamke huyu naye aokoke awe kama sisi. Tukimwona mwanaume unatamani na yeye aingie kwenye wokovu, aone raha ya wokovu. Wewe bado unatamani kwa ajili ya zinaa, bado una tamaa ya zinaa. Wewe ukiona magari ni yanakuchanganya, yanakuchanganya. Lakini tukiona magari, tukiona wanaoendesha, tunasema kwa nini hawa na magari yao wasingeokoka wamtumikie Mungu? Mpendwa, ya kale yamepita, ya kale yamepita, ya kale yamepita, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. We mbona ya zamani? Mbona ya zamani? Na zamani za ujinga zimekwisha kupita, zimekwisha kupita. Kumfuata Yesu, ziko gharama za kuamua kumfuata, ziko gharama ambazo imetupasa kuzilipa tunapokuwa tumeamua kumfuata. Ni kubadili mitazamo yetu, kubadili mfumo mzima wa maisha yetu, hata kama ni kwa vitu vilivyokuwa vikitupa faida, tunaamua kuachana navyo na kumfuata Kristo. Paulo anasema mambo yaliyokuwa ya faida kwangu nilihesabu kuwa hasara, yale yaliyokuwa ya faida na nilihesabu kuwa kama mavi. Nimekubali kupata hasara ili nimpate Kristo, niupate uzuri wa Kristo usiokuwa na kifani. Mpendwa, wewe una wokovu gani wewe? Wewe una wokovu gani wewe? Wewe una wokovu gani? Una wokovu gani? Hebu jaribu. Maandiko yanasema onjeni muone, onjeni muone ya kuwa Bwana yu mwema. Mpendwa, tulionja vingi ambavyo unavitamani, tulionja vingi, tulionja vingi, lakini hata baada ya kuvionja tumekuja kujua havina maana kuliko kumshika huyu Kristo. Havina thamani kupita huu wokovu. Havina thamani kuliko haya maisha, haya maisha haya. Wewe sema kweli, shule wewe umesoma, lakini shule hakuna ilichoongeza kwenye kichwa chako. Haijaongeza kitu kwenye kichwa chako zaidi ya mshahara. Wewe huwezi kuniambia kitu. Hakuna ulichoongeza zaidi ya kwamba umekariri vitu vinavyokusaidia kupata mshahara basi. Havijaongeza, haijaongeza raha kwenye maisha yako shule. Umesoma siku nyingi, ni kweli haijaongeza raha. Pesa unazo, lakini pesa hazijaongeza raha kwenye maisha yako. Shida bado ziko pale pale. Nikwambie kwa uhakika kabisa, pesa inapoongezeka na shida zinaongezeka. Ndo ujue shida zinaongezeka, na ndio maana utasikia kuna magonjwa ni ya matajiri, kuna magonjwa ya viongozi. Unayoyatafuta yanakuja na pakeji zake. Yanakuja na pakeji zake. Sasa mimi ningekushauri tu, hebu kubali kuwa kiumbe kipya. Kubali kuishi toba, chagua kutubu, chagua kutubu. Kwa kuwa maisha ya toba ni bora sana kuliko hayo unayoendelea nayo. Maisha ya kusali hayana faida, zimepitwa na wakati. Ilishapitwa na wakati kusali. Chagua kuokoka, chagua kutubu. Sisemi kuitwa mlokole, chagua kutubu, chagua kuishi maisha ya wokovu. Na lazima uhesabu gharama na ukubali. Katika maandiko yaliyo katika kitabu cha Luka, soma Luka ile sura ya 14, Luka sura ya 14 katika mstari, Luka sura ya 14 katika mstari wa 27, Luka 14 mstari wa 27 huu anasema hivi, anasema hivi, anasema hivi: mtu yeyote, mtu yeyote, sio mchungaji, sio mwalimu, sio askofu, mtu yeyote, awe mwimba kwaya, awe anasali tu, awe askofu, awe nani, mtu yeyote asiyeuchukua msalaba wake na kuja nyuma yangu hawezi kuwa mwanafunzi wangu, hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Nyinyi wengi, mimi ngoja nikwambie wewe, wengi, wewe ni mchungaji, ni askofu, nani, umeuacha msalaba unamfuata, umeacha msalaba unaitwa mlokole wewe. Umeuacha msalaba, rudi fuata msalaba. Huwezi kuwa mwanafunzi wa Yesu ukiwa umeacha msalaba.
Huwezi, umeuacha msalaba. Kumbuka, kumbuka, rudi kauchukue kabla hujafika mbali. Kabla hujafika mbali, rudi ufuate msalaba. Huwezi kuwa mwanafunzi wa Yesu ikiwa umeacha msalaba. Huwezi. Hata kama ni mzito, rudi nenda kaubebe. Anasema huwezi kuwa mwanafunzi wangu kama hujabeba msalaba. Uwe mchungaji ni mwanafunzi wa Yesu. Uwe sijui mwalimu wa neno la Mungu ni mwanafunzi wa Yesu. Wote ni sare, wote ni sare, wote ni sare. Wote imetupaswa kubeba msalaba. Hakuna aliyeagiza kwamba usipokuwa mchungaji huwezi kuwa mwanafunzi wangu. Hakuna alipoagiza usipokuwa askofu huwezi kuwa mwanafunzi wangu. Hakuna alipoagiza kwamba usipokuwa mhubiri huwezi kuwa mwanafunzi wangu. Amesema asiyejitwika msalaba na kunifuata nyuma yangu, huyo hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Hizo zamani za ujinga zimekwisha kupita, zimekwisha kupita. Sawa? Kwaya umeimba sana, kiduku umenyoa sana, umepiga sana vyombo, umehubiri sana. Zamani za ujinga zimepita, chagua kutubu. Mungu anataka watu walioamua kutubu, walioamua kujitwika msalaba na kumfuata. Msalaba ni aibu, msalaba ni mateso utakayokutana nayo wakati unaihubiri Injili. Na huu ndio wakati ambao waliobeba msalaba wataonekana. Wakati huu, wakati huu, wakati huu wa huyu korona huyu, wakati huu wa hii chanjo hii inayotajwa, ndio wakati ambao itaonekana umebeba msalaba au unamfuata ukiwa na uhubiri na uchungaji na uimbaji. Hapa ndipo itakapoonekana. Chagua kutubu. Chagua kutubu. Chagua kutubu. Nimalize kwa kusoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 17 na mstari wa 30. Matendo ya Mitume sura ya 17 mstari wa 30. Matendo ya Mitume sura ya 17 mstari wa 30. Anasema hivi: basi zamani zile za ujinga Mungu alijifanya kama hazioni, bali sasa awaagiza watu wote wa kila mahali watubu. Sio washirika, sio washirika, watu wote wa kila mahali watubu. Wachungaji anawaagiza watubu, anawaagiza watubu. Maaskofu anaagiza watubu, watu wa kila mahali, watu wa kila kabila, watu wa kila dini, watu wa kila lugha chini ya dunia watubu. Mungu anaagiza sasa wapate kutubu. Chagua mmoja, kutubu. Zamani za ujinga zimekwisha kupita. Chagua kutubu. Asante kwa kunisikiliza. Mungu akubariki sana na akusaidie kuchukua hatua stahiki za kubeba msalaba, kumfuata nyuma na kutubu. Amen.